Kwingineko ni kwamba wazazi ambao watoto wao wako chini ya udhamini wa mpango wa ufadhili wa elimu unaotolewa na serikali pamoja na Benki ya Dunia na kusimamiwa na benki ya Equity wameonywa kuwa huenda wakapoteza ufadhili huo iwapo watawahamisha watoto wao kutoka shule wanakofadhiliwa bila ufahamu wa kamati ya ufadhili. Akizungumza katika hafla ya kutoa karo kwa wanafunzi 1823 kutoka kaunti ya Garissa, meneja wa benki ya Equity eneo hilo Shadrack Muithia aliwataka wazazi kufuatilia kwa karibu mwenendo ya watoto wao shuleni ili kuhakikisha kuwa wanatimiza viwango vya juu vya nidhamu. Ufadhili huo pia unalenga wanafunzi kutoka kwa jamii ya wakimbizi mjini Dadaab na vile vile familia zenye watoto walemavu na wenye umaskini wa hali ya juu.
Na wale watoto ambao maskini, labda wale wa disabled, those who are very vulnerable, government watalipia 4 years school fees watalipiwa, na watalipiwa uniform, watalipiwa transport, watalipiwa pocket money, so they are covered, wanapatiwa kila kitu.
Those of us ambayo hawawezi kulipa school fees, serikali imeweka mikakati kama hii ya elimu scholarship. Jana tulipata scholarship from Kenya Commercial Bank. Kulikuwa na Wings to Fly program ya Equity on its own. Tunataka wazazi, tuna encourage wazazi mufanye bidii watoto waende kwa public schools, ndo mufaidike wakati ikifika ya kwenda kugraduate from primary to secondary to the university, wafaidike.